Mawaziri serikalini, lakini walikwenda kinyume na maono ya serikali na kupinga amri ya kiongozi wao Rais Mwai Kibaki ya kuwataka kuunga mkono katiba mpya. Je, nyuso hizi sasa ni za waasi serikalini? Ni mawaziri watatu William Ruto, Naomi Shaban na Samuel Poghisio, na kisha manaibu wa mawaziri watatu Lina Jebii Kilimo, Harun Mwau na Wilfred Machage ambaye kwa hivi sasa amesimamishwa kwa muda. Je, wanastahili kuendelea kuhudumu serikalini?
It is necessary to create a win-win situation for the country.
Tunapomulika Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga ni vigogo wawili walioko sasa kwenye njia panda. Watachukua msimamo upi? Watawaachisha kazi au kazi itaendelea kama kawaida?
Tutawasamehe na tutakubaliana na tutakuwa marafiki, kwani tuko katika nchi hii, hakuna haja ingine.
Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hiyo mimi natoa shukrani kwa sababu wamekubali hata wameshindwa. Sasa tutaungana pamoja ili tuendelee pamoja mpaka tuweze kutekeleza wajibu wetu pamoja.
Semi zao zinakwenda kinyume na mwaka 2005.
The priority of my government.
Wakati huo Rais Mwai Kibaki alifuta mawaziri wote na manaibu waliopinga katiba mpya. Alichukua hatua hiyo Desemba tarehe 2 mwaka 2005. Je, wakati huo watasazwa?
Those who have expressed different views about some of the issues in the new constitution will continue to be listened to within the vibrant democratic institutions established under the new constitution.
Na njia panda nyingine, wakati baraza la mawaziri lililofutwa kazi mwaka 2005, mawaziri waliofutwa walipata nguvu na ushawishi mkubwa nchini na kupelekea kuzaliwa kwa chama cha ODM, huku siasa za mwaka 2012 zikiwa ulingoni. Je, Kibaki na Raila wataweza vipi kukabiliana na ushawishi wa Waziri Ruto katika himaya yake?
The document. But now that Kenyans have agreed that or have endorsed that we pass the document and propose amendments later, we are now proposing as the No team that immediate consultations take place between two sides.
Lakini huenda baadhi wakadai waliopinga walishawishiwa na haki ya kidemokrasia, hasa ikizingatiwa waliyapa kipaumbele masuala yanayowahusu. Lakini kwa upande mwingine, swali linaloibuka kama basi wanafuata demokrasia, mbona wasijiuzulu au wataendelea vipi kuhudumu ndani ya serikali iliyotwikwa jukumu na wajibu wa kuidhinisha katiba mpya waliopinga? Purity Mwambia, KTN Leo.